So first impression, yani the minute nimeingia kwenye Outlander, kitu ambacho cha kwanza nimenotice ni jinsi gani hili gari kama limekaza niseme, yani it's very firm, yani everything, yani ina feel iko intact vizuri, yani imefungwa vizuri, yani hata unapopita rough road, yani unaona kabisa ni gari lina move kama a single unit, yani uone kama sijui feel kama let's say tairi ya kule na move kivyake, huku na move kivyake, yani kama liko disconnected fulani hivi au liko loose, kama kuna vitu havijakazwa vizuri kwenye gari. No, yani it's very firm. Unaona kama hapo ukipiga hata shimo hivi, unaona gari iko. Kwa lugha nyingine wanaweza kusema humu ndani au niseme overall build quality ya gari ni nzuri sana. Sawa. Sasa that being said, nataka tu tufahamu kwa haraka Outlander ni gari aina gani. Sawa. Sasa Mistubishi Outlander generation ya pili tumebeba kutoka mwaka 2006 mpaka mwaka 2015, ambapo kumekuwa na option ya engines. Kwenye upande wa engines za petroli kumekuwa kuna option ya engines kuanzia cc 2000, cc 2400 kama hii hapa, na moja inakuwa na cc 3000 ambayo ni V6. Sawa. Sasa hizo zote zinakuja na option ya kuwa na gearbox ya either ni ya manual ya gear 5 au ya CVT yenye gear 6, ambayo ya CVT yenye gear 6 ipo kwenye engine zote zenye cc 2400, lakini 6 speed automatic peke yake ambayo sio CVT ipo kwenye gearbox, kwenye engine ya cc 3000. Ndio unaweza ukapata hiyo option. Kama unataka kununua Outlander kwa ajili ya kufanya nayo safari kubwa au kazi ambazo ni ngumu ngumu kidogo, ni nzuri ukapata yenye cc 3000 ambayo inakuja na hiyo gearbox ya CC yenye automatic ya gear 6. Lakini kama ni mtu ambao unataka tu gari kwa ajili ya mizunguko ya town na mara moja moja utakuwa unasafiri nayo, basi unaweza uka opt kuchukua yenye cc 2400 ambayo inakuwa na gearbox ya CVT. Na the reason nimesema hivyo ni kwa sababu hii ndo niseme weakness kubwa ya Outlander ni kwenye transmission, kwa sababu the same people ambao wametengeneza gearbox za Nissan apparently watengeneza na gearbox za Outlander. Kwa hiyo yeah, learning from Nissan, ni gearbox ambavyo vinataka mapenzi, nataka u take good care of them. Ukipitiliza service ya gearbox unaweza ukajikuta unanunua gearbox nyingine. Ukiweka oil ambayo sio sahihi kwenye gearbox ya Outlander unaweza ukajikuta unanunua gearbox nyingine. Hii vitu vyote vinawezekana. Sawa. Sasa na hii ndio weakness kubwa ya Outlander, ipo kwenye gearbox. Kama nakumbuka hapo mwanzoni tuliwaambia kwamba tutaambia changamoto kubwa ya gari ni nini, ni kwenye gearbox. Gearbox yake nataka, lakini ukija kwenye engine, well, it's bulletproof, haina shida zote. Ukija kwenye electronics, gari hata haina electronics nyingi kihivyo, so again na yenyewe hakuna shida yoyote. Sawa. Sasa turudi kwenye ajenda yetu kubwa ambayo tulikuwa tunajaribu kuambia kwamba Outlander inakupa vitu vingi sana ambavyo kwenye compact SUV nyingine huzipati kwa bei ndogo sana. Na moja ya sababu ambayo imepelekea Outlander kuwa kwenye hiyo position leo ni kwa sababu generation ya kwanza ya Outlander iliwaunguza watu, kwa watu waka develop ka phobia, ni trauma. Si ndio? Ambapo mwisho wa siku generation ya pili na yenyewe tunaanza kuiona kama inaweza kuwa ni mieyusho, lakini we are here to tell you kwamba sio mi. Unaona kama hapo unapiga shimo kufika, no. Na hata ka gearbox yake kanavyo panda RPM, it's very smooth. Smooth kama hivi.
Okay. Fresh.
Sasa tuliwaambia awali kwamba factor nyingine ambayo inaibeba sana Outlander ukifananisha na likes kama za Subaru Forester na RAV4 ni space ilivyokuwa kubwa ndani. Sasa speaking of space, ukiangalia sitting position yangu nilivyokaa hapo, utagundua kwamba sitting position ni nzuri sana. Yaani sijakaa chini sana kama kudumbukia kama kwenye RAV4 na Subaru. Sawa. Lakini pia yani sijakaa niseme kwenye level ambayo ni ya kawaida kama kwenye CX-5, kwa sababu CX-5 na yenyewe sio kwamba unakaa chini sana, unakaa juu kidogo, lakini This is way more, yani unakaa juu zaidi, and pia kuna option ya kufanya kitu kukishusha chini zaidi au kukinyanyua kama hivi. Sawa. The only problem ambayo naiona ni kwamba ukiingiza huu mkono huku unakwenda kunyanyulia siti, mlango umebana, yani umeshakuwa karibu sana na hii sehemu. Kwa hiyo ukiingiza mkono hapa, unavyokunja mkono huu, mkono kuukunja ili ufanye hivi au ufanye hivi, sawa, vidole vyako vinakuwa vinakuangua kwenye hii hapa. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ni mnene, inaweza kaa bit irritating kwa sababu unakuwa unakwaruza nako zako kwenye mlango, alafu inakuwa inaweza kukutoa steam. So to prove kwamba pia hii gari ina space kubwa zaidi, kuna kamzigo tunataka tuchukue tu hapo. Alafu tutajaribu kuonyesha tunakaekaje hapo nyuma kwenye buti. Kae vizuri comfortable. Alafu tuone na inakuwaje. Sawa. Lakini overall we both agree kwamba ndani humu space ni kubwa. Uongo maneno?
Kweli kweli.
Eh? Sisi tumesafiri na RAV4 umbali mrefu sana, tumekaa ndani ya RAV4 muda mrefu sana, kwa hiyo it's safe to say kwamba tunaelewa kwamba kweli space humu ndani imekuwa ni kubwa. Lakini speaking, tukiachana na issue ya space kuwa kubwa humu ndani, niliwaambia kwamba hii gari imekaza kinoma, yani I'm surprised. Oh, yani I'm genuinely surprised. Nishaendeshaga Outlander generation ya kwanza zile. They were okay, lakini ila hii it's very solid. Imekaza. And I can't wait kutest ukiwa kwenye spidi kubwa kama kutakuwa kuna kelele za upepo zozote ambazo zinatokea ndani. Vimizigo vyetu ni hivi hapa, hata sio vimizigo vingi jamani, ni ndoo tatu tu. Tuweke nyuma huko. Haya, hapo tumetoka kumchukua mzee wa Kituruki.
Oya,
Mzee wa Kituruki, hebu sema
mimi ndo tulikuwa tunaichambua kwanza.
unaionaje Outlander?
Ah, ipo vizuri. The fact kwamba ina sehemu za kuadjust seat huku nyuma, hiyo inaruhusu kuwa na nafasi kubwa.
Umeona? Kwa kumbe na umekubaliana kwamba ina nafasi kubwa kuliko RAV4
Yeah, RAV4 hivi ina hizi option hizi kweli za
za kumove kiti.
hata kukigeuza kukinyanyua
Ngumu sana. Zenyewe zinalala tu. Siti zake zinaweza zikalala flat. Lakini yani zikalala chini kabisa Ambako
flat mbele hivi. Ah, yes, kwa sababu ya mizigo. Wanaofa mizigo kuliko comfort.
wanajali mizigo.
Hii mizigo.
Ha ha ha. Ila dada nyie. Haya. Anyway, sasa point yetu sisi leo tunataka tu prove kwamba Outlander ni gari nzuri sana.
Yeah. Okay.
Yaani kwa kifupi tupo kwenye kampeni ya kuipromote Outlander kwamba ni gari nzuri kuliko RAV4 na Subaru. Na ninaposema uzuri inamaanisha kwamba ina offer vitu vingi zaidi kwa bei ndogo kuliko hizo gari zingine. Sasa kitu cha kwanza tukawa tumeambia kuhusu space kwamba space ndani kikweli ni kubwa. Wewe mwenyewe hapo nyuma umeona jinsi ulivyokaa, umekaa vizuri kabisa, space ya kutosha, si ndio?
Yeah. Ndio.
Manota hapo mbele umekaa, ngoja tuonyeshe.
Proper.
Umeona?
Yaani ukicompare na tulivyoenda off-road kwenye RAV4 ulikuwa ukikaa hivi, yaani kuna namna tu uko hapa muda wote, yaani distance yako wewe, lakini hii una move,
Unajidai.
unajidai, unaweza kufanya lolote.
Hapa kuna namna cup holders hapa. Kuna namna cup holders hapa wametudanganya danganya, lakini sio mbaya.
Ndio zile cheap poverty cup holders hizo zinaitwa.
Yeah.
Sawa. Lakini Joshua, kitu kingine ambacho mimi nimeona kuhusu gari ni hii option ya four wheel. Hapa sasa hivi tunatumia two wheel drive, umeona?
Okay.
Lakini unaweza ukaswitch ukaja kwenye four wheel drive, lakini pia ina option ya kulock diff mwanangu.
Kwa kama kwenye Hilux tunavyo tuna lock diff, unashuka mbele unaenda na lock diff ya mbele sijui.
Yeah.
Ehe. Hii hapa yenyewe ni electronic tu. Yani kwa ukiminya hapo ukiipeleka kwenye neutral, ukiweka neutral, ukiweka kwenye lock diff, unakuwa usha lock diff. Sawa. Sasa na watu ambao hamjui ni kwamba the reason tunasema gari kuwa na locking diff, it is very essential, especially kwenye gari ambayo ni ya rough road au gari kwa ajili ya off road. Au kwa maana nyingine kama wewe una gari ambayo unasema gari yangu ni ya off road alafu haina option ya kulock diff, ni kama mbwa asiyekuwa na meno. Tuna maana hii hapa. Kazi ya kulock diff kwenye gari ni kubwa kinoma. Yaani gari ukienda rough road alafu una option ya kulock diff, mwanangu, sijui unafanya nini rough road. Kwa sababu dhamiri wewe ukitokea sehemu umeingia sehemu yenye tope yenye utelezi mfano, au sehemu kama ile kwenye mchanga hivyo whatever, tairi zinavyokuwa zinazunguka vile, sawa? The reason zinazunguka tairi zote vile ni kwa sababu unakuwa unatumia open differential. Sawa? Kwamba nguvu kutoka kwenye engine itaenda kwenye tairi ambayo ipo kwenye less resistance, ambayo inazunguka haraka. Hasa with the case ambapo kwenye sehemu yenye tope ukikanyaga mafuta tairi zinazunguka haraka kwa sababu sipo kwenye tope. Kwa hiyo huwezi toka. Lakini ukilock diff unachofanya ni kwamba una cut power inayotoka kwenye engine isiende kwenye tairi ambayo ipo kwenye utelezi ambayo inazunguka sana, but instead iende kwenye tairi ambayo haizunguki sana, kwa sababu ile tairi with this case ndio itakuwa ipo sehemu ambayo ina traction. Wewe unakuja kutuambia sasa hivi hapa, oh mimi hii gari yangu 4x4 haina locking diff. Watu wa Ford Ranger shwari. Unajua Ford Ranger zile za zamani mwanangu za 3.2 zilikuwa zinaga option ya kulock diff.
Na ilikuwa inaitwa off-road car.
Ni basi tu sasa ndo vile wameshatupa maisha sasa, ukianza kuwasema vibaya tena.
Unakumbuka tunatoka ile off-road season 2. Tuko juu pale tunaanza kushuka kwenye zile kona kona zile.
Yeah.
Sheria ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha gari yako ina lock diff. Unakumbuka?
Yeah. Ilikuwa na lock diff pamoja na low range gear.
Low range gearing.
Hii low range gear haina. Lakini again low range gearing itokea wapi kwenye CVT? Gearbox ya CVT. Hiyo low range gearing unaitolea wapi kwenye CVT kwa mfano? This is the reason kwa nini pickup ana gari nyingi za kazi au za zinazotumia nguvu nyingi haziji na transmission ya CVT, kwa sababu haijawa design kwa ajili ya heavy, heavy duty niseme, au heavy loading. Sawa. Lakini tuje kwenye issue ya Outlander. Yani me I generally see ourselves kuitumia gari ya off-road. Au mnasemaje wazee?
Ah, kweli itakuwa. Yaani kitendo ina nafasi kubwa hivi maana off-road za it's all about space. Kwa sababu tunakaa muda mrefu kwenye magari. Kwa hiyo itabidi wewe kama ni nyumbani.
Space na comfort.
Yeah.
Na comfort ni nzuri, lakini umeona comfort, yani kapo comfortable ndani.
Hapo comfortable.
Kapo very comfortable. Mimi nimependa sana hizi gears, hizi pedal shift zake huku zinavolia, ni kubadilishia gear huku. Ngoja tukifika kwenye highway tutatest tuone inabadilisha vipi. Of course ni CVT, kwa hiyo it's just hatutaisikia, lakini having an option kwamba ipo tunataka kubadilisha gear tunaweza kubadilisha, it feels good.
Hatutaisikia.
Sawa. Sasa tuje kwenye mada nyingine ambayo RAV4 inachukua kwa asilimia kubwa sana, consumption. RAV4 bwana zina consumption nzuri sana ya mafuta. Uongo kweli?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Hiyo kweli.
Zina consumption nzuri kinoma ya mafuta. Sasa
Hii lita moja inaenda.
si hii ina engine ya cc 2400 kama RAV4.
Okay.
Sawa eh? Na ni CVT. It's a bit heavy kuliko RAV4, lakini huo uzito yani hauna yani hauwezi kusababisha fluctuation kama kubwa sana. Sasa RAV4 ya mwaka 2007 kama hii gari, si ndio, ambayo tunaongelea Miss Tanzania, lita moja na kwenda kilomita 12, si ndio?
Ndio.
Kama una mguu mzito maybe hata kilomita 11 au 10, lakini 12 ni standard. Hii na yenyewe wanasema inaweza kwenda the same kilometers kama RAV4, lakini sasa the issue ni kwamba hii gari inakuja na four wheel. Kwa hiyo the minute ukiweka kwenye ukawa unaendeshea kwenye four wheel drive hapa, huwezi ukapata hizo figures hata siku moja. Yaani wewe at best utaishia kilomita 10 huko. So mpaka dakika hii muda wote ambao nimespend kwenye hii gari nimekuwa najiuliza ni kitu gani ambacho ningependa kuwaambia Watanzania kuhusu hii gari from the time nimekuwa nayo mpaka dakika hii, tukiachana na vitu kama the fact kwamba Ina offer vitu vingi zaidi kwa bei ndogo zaidi. Kwenye highway kama hivi ambazo sasa that means ni long driving unafanya, hii gari kiukweli iko very comfortable. Yani haichoshi yani. Siti zake zipo soft enough, driving position ni nzuri, mtu kuhangaiki kujaribu kunavigate your head around the road au ndani ya gari. Armrest kamekaa sehemu nzuri. What else do you need? Sawa. Na kuna namna fulani wazee, sijui kama mmefeel, kuna namna fulani hii gari inavyokuwa na move inakupa hii feeling uone kama gari ni nzito. Sio ume experience hiyo kitu? Yani inavyoondoka it feels heavy, yani sio kama let's say kwenye gari zingine unaona kama gari imekuwa nyepesi hivi, yani kama yani hii kuna feeling fulani unaipata kama gari nzito hivi. Nafikiri ni kwenye namna ambavyo wameiset hii gearbox ya CVT inavyobadilisha gear, haipo very, niseme haipo very aggressive wala haipo very soft, ila ipo unakumbuka ukiendesha E-Class E250 yenye G-Tronic, ile 7 G-Tronic, ile gearbox yake ilivyo, inapobadilisha gear inabadilisha gear yani kama muda mrefu, lakini very smooth. Kwa hiyo you feel like the car kama ni inakupa hii feeling fulani kuhisi kama gari ni zito, umeona, ambayo inakupa confidence pia unapokuwa na fine unaliendesha. Kitu kingine pia ambacho nimependa ni steering wheel. Sawa, sasa hii gari inakuja na steering rack ambayo ni hydraulic, which again ni massive advantage compared to the competitors kama RAV4, Subaru na najijua, na hata ukienda kwenye magari ya Ulaya wanajijua. Sawa. Hii inakuja na hydraulic na ndio maana inakuwa iko extremely stiff. Let's say unaona kama hivi nikiachia hivi inakuwa inaweza ika handle hizo vibrations vizuri kabisa. Kwa hiyo unakuwa gari inakuwa haihami. Ukitoka ukiachia sehemu unakuta gari inakuwa fine, haihami. Hiyo na yenyewe ni added feature moja nzuri sana. Sasa tuje tuangalie hizi pedal shifts huku juu, kwa sababu tulisema tunataka tuangalie pia tuone kama je kweli zina ka adrenaline kokote, kwa sababu unakuwa tulishaendeshaga CVT ya kwenye Harrier, Anaconda na Noah, tukasema ilikuwa zina paddle shifts ambazo paddle shifts zake ulikuwa ukibadilisha gear unasikia kama gear na fine inabadilika. Sasa ngoja tujaribu kuweka na hii hapa. Hapa tunataka tuweke kwenye manual mode, ambapo manual mode tufuke mataa haya, lakini manual mode ni hii hapa. Sawa, kama hivyo. Hapa inaonyesha tupo gear namba 5. Umeona? Okay. Tuone. Okay, to be fair, mbona kama hivi 4 5. Okay. Inakubali, lakini kuna mnafeel ka punch fulani hivi.
Ah, tupe tena, tupe tena.
Unaona kama hapa 4 sasa hivi 5, umeona kuna kanani fulani hivi kama shift gear imebadilika hivi. Hapa tuko speed 100 sasa hivi. Hapa tuko speed 100, karibia 110. Kuna kona kidogo tupo gear namba 6, RPM ya 2000, which is not bad. Lakini kuna kitu nataka ni test na vitu tutatest vizuri tukifika sehemu ambayo haina foleni. Tuangalie tukifika speed 120 tunaweza tukaa RPM ngapi, kwa sababu hiyo ni factor mojawapo kubwa sana kuweza kudetermine consumption ya gari itakuweje kwenye highway. Kama unakuwa una cruise kwenye speed kubwa alafu unakuwa somehow bado upo kwenye RPM kubwa, inakuwa inachangia gari kuwa na consumption pia kubwa ya mafuta. Kwa hiyo it's very important gari inapokuwa kwenye speed kubwa ikaa bado ipo kwenye RPM ndogo, na hii inategemeana pia hata driving habit, driving style yako wewe dereva.
Kama ni dereva ambao uko gentle kwenye pedal ya mafuta, una build speed taratibu, hii ni nzuri sana uta benefit zaidi kwenye highway driving, kwa sababu gari itakuwa inakuwa kwenye low RPM, lakini pia speed inakuwa ipo kubwa. Kama ni mtu wa kukanyaga pedal to the metal, kama dereva ambao tulikuwa tunamuonyesha juzi kwenye Audi, yeah, inaweza ikakucost. Sawa. Kwa hiyo ngoja tujaribu kuangalia hapa tuone tufike speed 120, tuone tutaweza ku maintain RPM ngapi. Hapa sasa tupo gia namba 5, hapo tuko speed 70. Sasa ngoja tuanze kwenda mdogo mdogo, bado kuna magari mbele yetu. Tupo gia namba 6 hapo, tunatafuta speed 100. Bado barabara ina magari magari kidogo. Jamaa sema hapo tunaweza tukaenda tujaribu kuona, tujaribu tuone hapa, tuone kama inaweza kukubali. Haya, tunaenda spidi, tunafika spidi 100. Kwa spidi 100 tuko RPM ya 2000. Tuko spidi tunaenda 120 sasa hivi, RPM inaanza kupanda kwenda 2500. Haijafika 2500 lakini bado tuko spidi 120 na RPM ni 2000. This is nice. Okay, inaanza kufika 2500. Not so nice. So I would advise at this point tungekuwa tuna gia nyingine moja tungeweza kushuka zaidi. Ndio tunakuja kuona jinsi gani RAV4 inaipiga Outlander. Kwa sababu RAV4 CVT yake ina CVT mpaka gia 7. Sasa kwa hii gari kwenye highway inakuwa inatumia mafuta mengi kuliko RAV4. Sasa tunaona yenyewe gia 6 tuko na RPM tuko 120 tunakaribia RPM karibia 2500, si ndio? Tungekuwa tuna gia nyingine ya 7, hii RPM ingeshuka kuja kwenye almost RPM 2000 au 1900 hapa. Which RAV4 inaweza kufanya hicho kitu, lakini hii haiwezi. Na sasa hakuna sababu ya hii gari kulalamika kwa sababu engine ni same kama ya kwenye RAV4, CC 2400, same similar displacement. So kwenye consumption hapo Outlander imefail. Ngoja tuangalie sasa kwenye swala lingine la msingi, bei. Sasa mnaweza mkashtuka watu, lakini hii gari hapa mpaka kila kitu nafika ni almost karibia milioni, imegharimu karibu milioni kama 20, kama 23 hivi mpaka imefika hapa, na hapa ilipo na kilomita kama 22,000. Umeona?
Joshua anasikitika.
What a life.
Unamsikitikia mtu anayenunua ST milioni 17.
Sana sana. Mungu ambariki.
Mungu ambariki. Sasa again hivi ni vitu ambavyo watu hawajui, lakini sasa kwa sababu sisi tupo tunafanya hivi, ndio maana tunazidi kubarikiwa, kwa sababu tunawafungua watu kuonyesha tu kwamba kuna alternatives kama hizi ambazo kama mtu huna safari nyingi na hii gari, yani hiyo safari yako pengine mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka, lakini mission zako nyingi ni town, hii gari it's a very good alternative. Yani ni option nzuri sana kuwa nayo, lakini sio gari ya kusafiri nayo mara kwa mara, despite ya kwamba ina space kubwa sana ndani, it's very cool, luxurious ndani, lakini tunasema the transmission yake jinsi ilivyotengenezwa utaichosha.
Kwa hiyo haifai kwenda off-road.
I mean inafaa kwenda off route kwa sababu off route huwa tunafanya safari mara ngapi? Mara moja kwa mwaka.
Ambao ni mwezi mzima, ni kama mtu aliyesafiri mwaka mmoja kwenda kijijini na kurudi.
Of course, lakini sababu kama tumeweza kwenda na RAV4 off route, of course hata hii penyewe inaweza kwenda off route. Kafanya vizuri tu, no doubt about it. Lakini sasa tunaongelea katika ile mazingira ya mtumiaji wa kawaida wa hii gari kila siku. Umeona? It's a very luxurious car. Yani it's comfortable ndani, iko vizuri. However, ukifika speed kubwa nimeona kama kuna kelele fulani hivi, kuna noise unasikia nje za upepo. Lakini mtu mwingine anaweza kaargue kwa sababu ya hizi sun visor. Ila again sio kelele ambazo zinaweza zikakudistract mtu au kukutoa mtu kwenye concentration ambayo unatakiwa nao barabarani.
東 京都に入りました。神奈川県に入りました。
Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up.
東京都に入りました。
Anakujibu.
Tuna ugomvi.
神奈川県に入りました。
Hivi kwa nini zinaongeaga hivi?
Sasa si wewe mwanangu, si ETC card siku hizo. Umeona? So, to sum up our review, lengo kubwa la review ya leo ilikuwa ni kuweza kuonyesha vitu ambavyo Outlander inaweza kukupa ambavyo huwezi ukavipata kwenye gari zingine kama RAV4, Subaru na Mazda, na Outlander inakupa hivyo vitu kwa bei ndogo zaidi. Sasa tukataka tu Watanzania wavifahamu hivyo vitu, sawa, ambavyo hii Outlander inakupa vya ziada, sawa, ili unapotaka kufanya maamuzi ya kununua Outlander unakuwa unajua exactly unanunua kwa sababu gani na vitu gani ambavyo inakupa ambavyo ni vya ziada au vya vitu pendwa. Sasa kuvifahamu ni vitu gani hivi, itabidi uangalie full review, lakini kwa haraka haraka tu tumeongelea vitu kama ground clearance, tumeongelea vitu kama space ambayo ni kubwa sana ndani, pia tumeongelea comfort ya ndani ambayo mtu ukikaa kwenye gari comfort ni kubwa sana. Pia tumeongelea uwezo wake off-roading kwamba inakuja na functions kama kuweza kutumia two wheel drive, four wheel drive na option pia ya locking differential ipo available kwenye Outlander. Sawa. Sasa hivi vitu vyote unaweza ukavipata kwenye hizo gari zingine, lakini sio kuvipata vyote kwa wakati mmoja. It's very very rare. Hiki ni kitu ambacho Mistubishi wamejitahidi kwa asilimia kubwa sana kuweza kuwapa watu package kama hii kwenye gari kama hii hapa. Na on top of that kuja kuuzwa bei ndogo kuliko magari mengine yote. Sawa. I think it's a bargain. Yani it's a bargain. And if you ask me, mimi kiukweli mimi kama naanza ku fall in love na Outlander. Naanza kuwaza maybe tuuze RAV4. Maybe tununue Outlander kwa ajili ya off-road. I don't know, mtatuambia kwenye comments hapo kitu gani ambacho ungependa tuone tunafanya. Lakini that being said, kama bado hujajaribu kutumia feature mpya ya kuuza magari kwenye application ya Cassandra, please please please, tafuta nafasi, download application ya Cassandra au update application yako ya Cassandra uweze ku access hiyo feature, na mwambie rafiki yako ambaye anaweza kana uhitaji wa kuuza gari yake kwa uharaka zaidi, anaweza kufanya nini? Akatumia hiyo function. So Bwana Joshua, kuna la ziada?
Oi. Weka subscribe hapo kwenye application ya Cassandra. Mwisho tunaongea tena, nitakwambia nikiwa kwenye private jet, so thank you.
Au sio? Noma sana, noma sana, noma sana. So yeah guys, cheers.